Naitwa Margaret Sanga. Mimi ni miaka 4 nafuatilia ofisi ya ardhi. Jambo langu nilikuwa nina eneo langu linatumika kwa kulima. Nikaamua kujenga, nilipoamua kujenga nikaenda ofisi ya ardhi. Nikamwambia naomba nipate taratibu ili nifate kufanya nini? Nipate kuendeleza kujenga. Wakaniambia, nikaenda nikamwona Jonathan Mgeni. Jonathan Mgeni akaniambia, mama, unatakiwa upate utoe milioni 3 ili upatiwe mchoro. Kule uliko hakuna mchoro. Mimi nikarudi nikapata milioni 3 nikapeleka. Mwaka wa kwanza ukaisha sijafanyiwa chochote. Nafuatilia, nakaa kwenye benzi masaa 24 narudi. Mwaka wa pili hakuna kinachoendelea. Mwaka wa tatu 2023 akaniambia, mama, jambo lako limekuwa mezani tayari, saa hizi kinachotakiwa wewe utoe shilingi. Akanifuata dukani kwangu akaniambia, mama, sasa hivi toa 160,000. Hiyo 160,000 ni kwa sababu ya nini? Stamp duty, ili tukupe nani control number ya serikali ukalipie. Mimi nikachukua ile 160,000, akasema ingiza Jonathan Mgeni
Nani alikuja? Akaja dukani kuomba hela ya stamp duty.
dukani kwangu. Stamp duty unatakiwa sasa.
Ana upendo mpaka anakufuata.
Amina. Amina baba, nieleze chapuchapu apate nafasi wenzangu.
Sawa.
Unaona? Basi tumeenda hivyo, akaja akaniambia hivi, malalamiko yako hayo ndio yanasababisha wengine tupeleke Kilolo. Hivi mimi hapa nahamishwa naenda Kilolo sababu ya malalamiko yako. Nikamwambia mwanangu, kuhamishwa ni sehemu ya kazi. Mimi sioni kama mimi nimesababisha. Naona ni taratibu ya wafanyakazi. Unisamee kama umehamishwa kwa ajili yangu. Akaenda Kilolo. Mimi nikaona hili swala sasa mbona hata halieleweki. Nikakaa, nikamfuata msadiki meya, nikamwambia meya,
Yaani pamoja na milioni 3 uliotoa, pamoja na 160,000 ya stamp duty, bado hujapata.
yeye alichosema yeye alisema wewe si uendelee kujenga. Nikajenga mimi nyumba yangu ghorofa moja nikamaliza, ipo pale. Nani mchoro wangu hawataki kutoa. Nikaenda kwa mstahiki meya, nikapiga magoti, meya, mimi nina hili. Akasema pole sana mama, hili jambo inabidi niingilie kati. Akamwita nani kwa mara ya kwanza alimwita Macha. Akamwambia Macha, shughulikia hili jambo, huyu mama na kero hii kwa nini hamtatui? Akamwambia hivi, akamwambia sawa mkuu, mimi nitalishughulikia. Hakushughulikia. Meya mara ya pili nilivyoenda akamwambia sasa kwa sababu yule hajashughulikia ngoja nijaribu kutafuta mtu mwingine. Kamwita Mr. Shirima. Shirima, ili swala ndani ya muda nalitaka ili swala la huyu mama liishe. Hawamjali hata meya hawa. Meya mwenyewe anawaambia jamani, mimi sitaki makuna wananchi, nataka ili jambo huyu mama tekelezewe. Huyu mama mlimruhusu mwenyewe amejenga vibali vyake, nani mlisema nyinyi wenyewe huyu mama nani aendelee kujenga wakati nini nyinyi mnashughulikia mchoro? Hasa mnamsumbua kitu gani? Hebu mpe nani yake. Hawakutaka. Tumeendelea kimya. Mimi Shirima mwenyewe hafanyi chochote. Mimi nikaamua nikae kimya. Nimeshangaa ni kitu gani, upendo wa Agape umetoka wapi? Juzi wananipigia simu, mama njoo ofisini. Wanafika wananishikashika, pole mama yetu. Wananishika hivi. Ofisi, mkuu wa ardhi baba, mkuu wa ardhi anasema mama, ni wakati wa Mungu kujibiwa wewe mama, wakati wa Mungu umefika. Sasa jambo lako linaisha, shusha BP, usiende popote mama, usiende popote. Sisi jambo lako liko kwa mkuu wa mkoa, tunanimaliza kesho. Mimi nisijue kumbe mwanangu unakuja. Nikawasikia nikasema hawa wamekuwa na upendo kwangu. Unaona? Basi mimi nikarudi nikasema si wamesema kesho ndio tunamaliza. Naenda jana asubuhi, cha ajabu walisema watakaa kikao, hawajataka hata kikao hawa watu. Hawajakaa hata kikao. Wakasema, nikaona jamani, sasa mbona mna nani unaniambia mnakaa kikao, jambo limeisha, unamaliza, ni wakati wa Mungu kunimalizia mambo yangu, alafu tena mbona hamunijibu leo kimya? Wakasema wewe hakikuhusu hicho kikao, tunakaa sisi na mkuu wa mkoa, unapata mchoro wako, wewe katulie dukani. Mimi nikarudi, nikaenda nimetulia dukani, nikasikia MAKONDA nakuja, niko haleluya, Bwana Yesu usifiwe. Wakati wa Mungu umefanya nini? Umefika. Mwaka wa 4 nakaa hadi hapo kama kichaa, naambia jamani, umri huu na mimi nina watoto, ni mzazi, kwa nini mnaninyanyasa kiasi hiki? Mara tulipeleka mchoro wako mkoani umekataliwa, kuna sababu nini na nini za kitaalamu. Za kitaalamu, mimi sio mtaalamu, nyinyi mlioruhusu nijenge, nilianza na nyinyi, kwa nini msinipe sababu za kitaalamu mwanzo? Meya anawauliza sababu za kitaalamu, kwa nini usingemwambia mwanzo? Mnamuonea huyu mama hivi hapa mimi nakosa na tunashindwa, ni mjasiriamali ni mdogo kabisa.
Milioni 4 walizochukua milioni 3 hizo zingekuwa zimezaa. Nashindwa cha kufanya, hata kwenda benki nikaweke hati yangu ili nipate mkopo, nashindwa. Namweleza Shirima, ninataka nipate mkopo, naomba nisaidie. Anasema najua unataka kwenda kukaa mlimani, kwani umefikiri nani hapendi kwenda kukaa kule ndako kwenye nani, kwenye ghorofa kule mlimani kuzunguni kule? Na si wenyewe tunapenda, tunajua unataka kwenda kukaa kule. Jamani nisaidieni, ni haki yangu, uwanja hauna mtu, na dokumenti zangu hawa. Bwana Yesu asifiwe. Nimemaliza.
Ninue kwa imani, nisimame, nipande milima yote. E Bwana ni E Bwana, E Bwana niinue kwa imani, nisimame, nipande milima yote. Hivi mnajisikiaje maumivu wanayoyapata wananchi kwenye nafasi mnazolipwa mshahara, na nyinyi ndio mnamwakilisha rais na hawa ndio waliomchagua? Mama wa watu huko anajua kila kitu kinaenda vizuri. Miaka 4 na mtu katoa na hela yake, anakuja kuripoti utafikiri ni mfungwa. Haya, huo mchoro anapata lini?
Mheshimiwa Kama nani? Mheshimiwa Mwenezi. Mheshimiwa Mwenezi.
Mpaka wamama wa watu wanalia hivi.
Sawa. Mheshimiwa Mwenezi.
Hata kama hawaelewi, mbona mnawafanyia hivyo? Huo mchoro anapata lini?
Jumatatu.
Mimi mama, sikia, mimi naondoka kesho. Nataka kesho nimkabidhi mama mchoro.
Sawa.
Kama unaenda leo unajifungia ofisini, unafanyaje? Hawezi kuendelea kukaa na kusubiri miaka 4 na hela yake amejinyima, ametoa. Alafu anakuja kuwataja hapa mbele ya watu. Hamjisikii vibaya? Kwa nini tusio washu, yani kwa nini tusio mashu, kwa nini tusishuhudiwe mema? Mimi kesho hapa naondoka saa 2 kwa sababu safari yangu ya kesho ni ndefu. Nataka saa 2 naenda mwenyewe kwa hiyo mama, nataka huo mchoro nikamkabidhi. Mna kesho ofisini, mnachola upya, mnafanyaje mtajua. Nataka mchoro wake kesho akabidhiwe.
Sawa mheshimiwa.
Aya, mpe bibi yangu ame.